Wakati mwingine adui mkubwa wa uponyaji siyo yale uliyoyapitia, ila ni ile aibu unayoibeba kutokana na yale. Tujikumbushe kidogo hadithi ya mwana mpotevu katika Biblia. Huyu alienda kwa baba yake akaomba mali na urithi, baba yake akampatia, akaondoka nyumbani. Alienda akatumia mali zote na urithi wote, maisha yakaanza kuwa magumu. Hadithi zinatuambia kwamba alianza kula kwa kushirikiana na nguruwe kwa sababu alikosa chakula kabisa. Alijiuliza ni namna gani atarudi kwa baba yake kwa sababu aliomba mali na urithi ule kwa kulazimisha na kwa nguvu. Lakini baadaye aliamua arudi na kuomba msamaha. Hii inaweza ikawa ni wewe ambaye kuna changamoto ama kuna kufeli ambako unafikiri umefeli katika maisha, na hii unaona kama imekuharibia maisha yako yote na hakuna kurudi nyuma. Pengine inaweza ikawa ni wewe kijana ambaye tayari ulikuwa umeshatoka nyumbani na kwenda kujitegemea, lakini changamoto za maisha zimekupiga, unajiuliza urudi nyumbani kwa wazazi ama umesharudi, lakini aibu imetanda na hii inakupelekea hata kuwa na msongo wa mawazo. Hii inaweza ikawa ni wewe ambaye unaona aibu kutafuta ya msaada kutokana na yale ambayo wewe unapitia. Naomba kukutia moyo kwamba uwe na moyo na ujasiri kama wa mwana mpotevu kuweza kurudi, aidha kutafuta msaada, aidha kujaribu tena, usione kama umeshindwa. Wakati mwingine adui siyo yale ambayo yamekwisha tokea, ila ni ile aibu inayotokana na kushindwa kule. Fanyia kazi. Asante.